Sasa tusonge nyuma kidogo tafadhali.
So wherever you are, nataka kuchukua muda mchache kidogo kushukuru Mwenyezi Mungu.
Mesha naongea kidogo tafadhali.
Nasema bado haiko sawa. Nataka chukue muda mfupi kidogo ili ya kwamba tukaweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ule umbali ambapo ametutoa. Nataka tuamini na tuombe wherever you are. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Umekuwa mwema kwa huu muda, mwaka ambao umekuwa mrefu, lakini umetujalia maisha na umetujalia amani, na tunataka kuja mbele zako tukisema ni asante. Hata tunapoanza mwaka mpya, Bwana utakuwa kiongozi wetu, utatupatia mwelekeo, na popote ambalo tutaweza kukosea, utatupa mwelekeo ambao unafaa. Tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tunasema tunaomba.
Wapi kelele ya Peter Salasya?
So,
Haya, ni kama tuko kanisani, sawa? Nikisema amen, sema amen kubwa. Amen. Amen. Wapi kelele ya Peter Salasya?
So, my message yangu ambayo, hebu nisaidie microphone hii inanisumbua kidogo. Na message yangu kubwa sana tunapoanza mwaka mpya, sisi wale the majority of the people ambao wako hapa, the young people. Na leo tunataka tutangaze siku ya leo ya kwamba the future of this nation lies in the hands of the young people. We shall protect the young people at all costs. And we want to say, as we start a new year, that there shall be no more abduction in this year of 2025. And as we start this new year, we want to make it clear to the nation, to the president, and to any government authorities that any youth who was arrested and abducted without the knowledge of our people, without the knowledge of the OCS or the OCS ambayo uko pale, we want to ask you that those young people should be released with immediate effect. If not, as we start a new year, it will be a year of no, we will deal with somebody seriously. Sasa vijana, tupige sherehe, alafu na tukue na bidii kwa maisha. Thank you so much, DJ, twende kazi.